Mnyunyizi wangu, oh, na kupenda. Mnyunyiziaye maji wakati wa ukame, mnyunyizi wangu, oh, na kupenda. Baba, tunasema asante kwa kila mmoja anayeingia mahali hapa. Tunaamini ataingia na huzuni, lakini hatotoka na huzuni. Tunaamini ataingia na masikitiko, lakini hatotoka na masikitiko. Tunaona furaha ikitoka ndani yake, ikitoka ndani yake. Alivyoingia sivyo atakavyotoka, alivyoingia sivyo atakavyotoka. Baba, tunakushukuru kwa maana tayari umeshasikia na umeshaenda kutenda, katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Baba, tunaliinua jina lako, tunalihimidi jina lako, tunasema asante kwa matendo makuu ya ajabu. Tunasema asante kwa matendo makuu ya ajabu. Tunasema asante, asante kwa ajili pia ya uzima.
Ninaibariki Afrika, nabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu Afrika na watu wake. Nabariki Afrika, nabariki Afrika, nabariki watoto wa Afrika. Ninaibariki Tanzania, nadumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Nina ibariki Tanzania na watu wake. Nabariki Tanzania, nabariki Tanzania, nabariki watoto wa Tanzania.
Sema pia kwa kinywa chako, ninaibariki dunia nzima. Sema, ninaibariki dunia nzima. Ninaibariki dunia nzima. Ninatamka amani kwako sayari ya dunia. Ninatamka amani kwako sayari ya dunia. Pia Pia tutamke amani kwa maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Afrika ambayo tumepata ushuhuda juzi kwa ndugu yetu mmoja ambaye yuko Central Africa, DRC, Congo na Sudan. Kwa hiyo pia ni vyema wewe mwenye haki ukatamka maneno kwa ajili yao. Kwa hiyo kama utaweza, unaweza kunifuatisha maneno haya kwa ajili ya hizo sehemu ambazo walinzi wetu wa jeshi la wananchi wapo kwa ajili ya kulinda amani katika nchi hizo. Unaweza kunifuatisha maneno haya kwa kusema, ninatamka amani kwako Sudan. Ninatamka amani kwako Sudan. Ninatamka amani kwako DRC. Ninatamka amani kwako Congo. Ninatamka amani kwako Somalia. Ninatamka amani kwako Libya, katika jina la Yesu Kristo. Basi ongeza makofi yako wakati nimkaribisha Apostle. Karibu sana Apostle kwa ajili ya kutuhudumia.
Amen. Hallelujah. Ya, nimerudi tena mbele yako. Nafurahi kumuona mzee wa neema, nafurahi kumuona mama. Karibuni. Ya. Muda umepita kidogo. We miss you so much. You are welcome. It is well. Amen. Mkaribishe jirani yako, mwambie karibu. Mwambie karibu. Na ninafurahi kukuona uko hapa. Amen. Yeah. Nilitamani sana nikae, ila namna yetu ilivyokaa naona ndawapa tabu sana watu kule nyuma kunisikiliza, kunifuata. Ila nilipenda na mimi nikae kama ulivyokaa. Niongee kutokea kwenye kukaa nikiwa nimekaa kabisa. Nakumbuka kipindi cha nyuma kidogo niliwahi kuongea hiki kitu, leo ndakiongea tena taratibu tu. Najua Mungu ametupa kuwa wahudumu wa roho, sio andiko. Najua napokuwa naongea utakuwa unahuishwa, utakuwa unaponywa, nuru itakuwa inaangaza kwenye maeneo fulani. Na napokuwa naongea hayo maneno utasimamishwa. Amen. Ezekiel sura ya 2 anasema, kisha neno la Bwana likaja kwangu kusema, ewe mwanadamu sikia. Anasema niliposikia lile neno likanisimamisha, likaniingia, likanisimamisha. Wakati wote maneno yanapoachiliwa kwetu yanaingia ndani yetu na yanatusimamisha. Ni maneno yanayofanya kazi ndani yetu. Tunaweza kusimama, tunaweza kutembea, tunaweza kushinda, tunaweza namna zote kwa sababu ya yale maneno ambayo yanaingia ndani yetu na kufanya nini? Na kutusimamisha. Amen. Yeah. Kwa hiyo hivi unavyosikia utasimamishwa. Mimi nilikuwa nasikia tu niongee tena kwa habari ya ukuhani. Ukuhani ambao tumepewa katika Kristo. Petro anazungumza kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, anasema ninyi ni makuhani wa kifalme, taifa takatifu, mzao mteule, watu wa milki ya Mungu. Anatuita moja ya sifa ambazo tunapewa sisi tuliomwamini Kristo ni ukuhani wa kifalme. Lakini pia ukienda kwenye Ufunuo sura ya 5 tukisoma kuanzia mstari wa 9 anasema nao waimba wimbo mpya. Ufunuo sura ya 5 kuanzia mstari wa 9 anasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Alipochinjwa huyu mwanakondoo wa Mungu, alichokifanya aliwanunua watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Afu alivyowanunua akawafanya, anasema ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Ninaposoma hii scripture inanipa nuru kuona kwamba Umiliki wetu juu ya nchi unategemea na operation yetu ya ufalme na ukuhani kutoka ndani yetu. Tunapojua kuoperate katika ufalme tulionao ndani yetu na ukuhani ulio ndani yetu, vinafanya sisi tutawale juu ya nini? Ya nchi. Ukienda kule Agano la Kale unaweza ukapata picha namna ambavyo walikuwa wanatembea kwa ushirikiano kati ya wafalme, makuhani na manabii. Kulikuwa na watu watatu walipakwa mafuta: wafalme, makuhani na manabii. Ilikuwa mfalme wakati fulani kabla hajafanya jambo katika nchi, lazima aende kwa kuhani akaripoti, aulize kitu. Kuhani aende mbele za Bwana aulize jambo. Akipewa majibu anakuja kumwambia mfalme. Mfalme anakuwa na ujasiri wa kwenda kufanya kile ambacho anataka kufanya nini? Kukifanya. Unaweza ukaona namna ambavyo hizi huduma zilikuwa zinafanya kazi kwa pamoja, ambayo hata sasa inafanya kazi hivyo. Mimi ndani yangu, hata kama sijaona kwa macho, ila nina hakika 99% ya mtu aliye katika position fulani ya juu ambayo watu wengi wanaitamani hiyo position, ni lazima awe na power inayotoka kwenye ukuhani somewhere ili kuendelea kumsustain pale. Samani leo nilikuwa naongea na wife, akananiambia, Apostle, jaribu kuongea Kiswahili, una maneno mengi ya Kiingereza ambayo yanaleta shida. Kama unataka kufundisha kwa Kiingereza, fundisha kwa Kiingereza tu. Nikamwambia hivyo ndo naunganisha unganisha, siku moja ya Kiswahili yote atatupwa, afuta sentensi za Kiingereza tupu. Kwa hiyo na hata mzee wa Neema nakumbuka aliwahi kuniambia kwamba bwana, naomba ufundishe kwa Kiswahili zaidi, usiingize mengi ya Kiingereza humo ndani. Naomba uchukuliane na mimi na nitajitahidi kufanya hivyo. Amen. Yeah. Kuna kitu cha ajabu sana ambacho ninakiona kwenye ukuhani. Mtu anayefanya kazi kwanza, hata sasa kwa mujibu wa scriptures zinaonyesha kwamba Kristo anafanya kazi ya ukuhani hata sasa. Yesu. Yaani Yesu anafanya kazi ya ukuhani hata sasa. Yaani hata sasa anafanya kazi ya ukuhani. Anafanyaje kazi ya ukuhani hata sasa? Anafanya kazi ya ukuhani hata sasa ndani yako. Unajua, unaweza ukafikiri kama Yesu yuko somewhere mahali fulani hivi hatupaelewi vizuri, ila yuko pale akiwa anamuomba nani? Anambembeleza Baba. Lakini kihalisi Yesu anafanya kazi ya ukuhani ndani yetu. Tukipata ufahamu sahihi wa vile ambavyo anafanya kazi ya ukuhani ndani yetu, tutaanza kugundua nyakati ambazo tunaitwa katika madhabahu ya Mungu kufanya ukuhani, kwa sababu Yesu anataka afanye ukuhani wa jambo fulani kwa ajili ya mtu fulani, ili kusababisha kitu kifanye nini? Kitokee, kwa sababu ya ule ukuhani unaofanyika pale. Ninaeleweka ninachosema eh? Ndio maana unaweza ukakuta uko tu, lakini kuna wakati unasikia unavutwa uombe. Afu uelewi unavutwa uombe nini? Ila unasikia tu umevamiwa na hali, kama unatamani uombe, kama unatamani ukae namna fulani, ujitenge tu uombe. Ila hauelewi kwamba sasa hivi ndaombea nini. Mara nyingi unapovutwa namna hiyo, Yesu anataka afanye kazi ya ukuhani kupitia wewe. Kwa nini? Kuna kitu anataka aokoe, au kuna kitu anataka aponye, au kuna kitu anataka kizaliwe katika jamii ya watakatifu au katika nchi. Anatafuta mtu ambaye atasimama kwenye madhabahu ya Mungu akasema, ili kufungua hivyo vitu vianze kufanya kazi huku kwenye maisha ya watu. Unanielewa ninachosema? Kuna mama mmoja alikuwa anashuhudia, kuna wakati akajikuta ameletewa jina la mtu na ameamshwa usiku. Sio kwamba anaomba maombi yake, ameletewa mtu na akawa anaomba kuhusu yule mtu, anaomba kuhusu yule mtu, anaomba kuhusu yule mtu, akaomba. Alafu ndani yake kuna mzigo fulani umewekwa ambao ukimaliza kufanya ile kazi ya ukuhani ni kama kuna kitu kinakuachilia ndani ya moyo.
Usipomaliza huwa unasikia kuna kitu kama kinakudai ndani ya moyo. Najua wengine inaweza ikawa ni experience ngeni, hawanielewi vizuri ninachosema. Ila mradi Mungu ameachilia ya maneno, kuna kitu kinaingizwa ndani yako. Amen. Kwa nini? Jamii ya wote walioamini tumeitwa kwenye kazi ya ukuhani. Na ngoja niwaambie, tukifahamu kuoperate kwenye kazi ya ukuhani, tutapona kwenye vitu vingi sana. Kwa sababu katikati yetu hakuna kitu kitafanyika bila sisi kujua. Kwa sababu ya hali ile ya nini? Ya ukuhani mbele za Mungu. Kuna wakati Peter anaweza kawa ametegwa mitego fulani kwenye shughuli zake anazofanya. Yeye hana idea ya mitego ambayo amefanya nini? Ametegwa kule kazini. Alafu from nowhere Pastor Enoch anasikia tu kwamba muombee Peter. Alafu anakasani muombee Peter nini? Muombee Peter. Akitii ile hali inayomtaka amuombee Peter, akaenda kupiga magoti, tayari spirit ya Mungu ambayo inamuongoza kufanya ule ukuhani inaanza kuleta maneno kwenye kinywa chake ya kuomba kuhusu nani? Kuhusu Peter. Wakati anaendelea kuomba, huyu atakuwa anashangaa kwamba nawezaje kuomba maneno haya kwa ajili ya Peter? Mbona sijaongea chochote kuhusu nani? Peter. Roho anaona hata kesho. Wewe kwenye mwili wako uko limited, ninaeleweka ninachosema? Kwa sababu ya kile ambacho Roho anaona, unakuta na kuendesha uombe kwa ajili ya huyu, kwa sababu anajua kesho kuna mtego umewekwa, na anataka mtu asimame kwenye madhabahu ya Mungu ili kusababisha wokovu utokee katika mtego ambao amefanya nini? Amewekewa. Unaomba na kuomba, baadaye unasikia moyo unaachilia, unasikia amani imekuja ndani ya moyo, unajua kuna kitu kimetendeka. Naeleweka ninachosema? Na unapokuja kuwasiliana naye unashangaa anaanza kuambia, Bwana, kuna issue ilikuwa itokee, ila kuna namna Mungu amefanya, ameniokoa kutoka kwenye issue Misri. Na wewe sasa ndio unaconfirm kwa unajua niliitwa tu kukuombea, sikuelewa kwa nini nachukuliwa kufanya nini, kufanya maombezi kwa ajili yako. Haukuwa Enoki unafanya maombezi, alikuwa ni Yesu anafanya ukuhani kwa ajili ya Peter mbele za nani? Mbele za Baba, akitumia madhabahu, akitumia hekalu la nani? Linaitwa Enoki. Kuna mtu ananielewa anachosema? Anaposema wewe ni hekalu, manake ni sehemu ambayo ibada zinafanyika. Ni sehemu ambayo Kristo na mwili wake wote huo unaabudu. Ndio maana hata praise team au worship team inapokuja hapa ni zaidi nzuri. Ni zaidi ya mpangilio wa vyombo. Mna minister, ni kama mnatupa mwaliko wa kuingia kwenye ibada zilizo ndani yenu. Yaani wewe unapoimba hapa ni wewe unaabudu kiasi kwamba unatufanya na sisi tuingie ndani ya unavyoabudu na tuanze kufanya nini? Kuabudu. Otherwise mtatuimbisha nyimbo nzuri, tutaishia kupiga makofi na kuchangamka, lakini hakuna mguso wote kwenye spirit zetu. Kwa sababu anayehudumu hahudumu mbele za Mungu, anaimba tu. Unajua hata Komba wakati anaimba ilikuwa na mguso. Nambari 1 nambari 1, nambari 1 ni CCM. Mimi sio CCM, mimi ni mtumishi wa Bwana. Ila najaribu kukuonyesha kwamba wakati anaimba ilikuwa na mguso, watu walikuwa wanajisikia vizuri wanaimba. Na unaweza ukafeel hata presence, kumbe ni hisia. Ukuhani. Wote sisi tumeitwa kufanya kazi ya ukuhani mbele za Mungu. Wote sisi, narudia tena, wote sisi tumeitwa kufanya kazi ya ukuhani mbele za nani? Za Mungu. Ndio maana kuna wakati watu wengi wana afu hii kwa kutokuelewa, watu wengi wanashindwa kuichochea hiyo na ikaendelea. Nasikia ukianza kuichochea hiyo hali ya ukuhani ndani yako, kuna siri ambazo Mungu ataanza kukujulisha. Kuna vitu Mungu anaongea na wewe kama mwana. Kuna vitu Mungu anaongea na wewe kama mmoja kati ya zile huduma tano za kwake. Labda mtume, labda nabii, labda mwinjilisti, kwa sababu ya kulijenga kanisa, kulikamilisha na hivyo. Lakini kuna vitu Mungu anaongea na wewe kama kuhani. Mungu alivyoziweka hizo ofisi zote zina maana na kila ofisi ina siri zake. Kuna mambo ambayo Mungu anaongea na kuhani, haongei na mwana. Najua mwana kuna siri ambazo baba anaongea naye, lakini kuna mambo yanafanyika kikuhani. Ndio maana ukitaka umwangalie Eli na watoto wake, Eli na watoto wake walikuwa ni makuhani. Kuna mambo Eli alihusiana na watoto wake kama watoto, lakini kuna mambo Eli alihusiana na watoto wake kama makuhani wenzake, na akawaelekeza kutoka kwenye position, kwenye nafasi ya nini? Ya ukuhani. Sijui inaeleweka ninachosema jamani? Kuna mtu ananielewa ninachosema? Na kuna vitu ili kuna mapinduzi yatokee, ni lazima ufanyike nini? Ukuhani katika hivyo vitu. Yesu wakati anaukabili msalaba, ilibidi afanye ukuhani kwa ajili ya nini? Ya ule msalaba, kutokana na jaribu ambalo lilikuwa limesimama mbele yake. Na pia alifanya ukuhani kwa ajili ya wanafunzi waliokuwa pamoja naye. Mpaka anafika mahali anasema, nimewaombea ili imani yenu isifanye nini? Isitindike. Afu anamwambia Petro, mtakapotikiswa na kupepetwa, mkivuka hapo waimarishe ndugu. Lakini wakati Yesu anafanya ile kazi ya ukuhani, wanafunzi wote walikuwa wamelala usingizi. Ngoja nikwambie, neema imetupa favor ya kuanzia mahali pa ushindi, ila hakuna maana tubweteke. Narudia tena, neema imetupa favor ya kuanzia mahali pa nini? Pa ushindi, lakini haina maana ufanye nini? Ubweteke. No, hapana, haujaitwa kubweteka. Hapana, hapana, hujaitwa kubweteka. Kuna kitu ambacho Mungu anataka ukifanye kutokea kwenye ule ushindi uliopewa. Dhihirisha huo ushindi uliopewa. Kwa hiyo kuna maeneo umewekwa ambayo devil kuna wakati anafanya vitu kwenye maisha ya watu, ana attack, anafanya vitu mbalimbali. Unajikuta from nowhere unaanza kuambiwa muombee Pastor Caesar, muombee mama wa neema. Alafu sasa naombeaje? Unajua yule ni mzee wa neema. Yeye neema iko nyingi ya kutosha. Unajua yule yuko mbali bwana. Yaani nianze tu kumwombea? No. Kristo anataka afanye kazi ya ukuhani kutoka kwenye hekalu ambalo linaitwa wewe, hekalu ambalo linaitwa George, kwa ajili ya kumrescue mtu wake fulani, kwa ajili ya kufanya jambo fulani kwa mtu wake fulani. Wewe ukishaitwa vile, umepewa. Jua hivi unaamini kwamba shetani anaweza akaja akakwambia muombee mtu fulani? Nauliza watakatifu, shetani anaweza akaja kwako akakunongoneza kwamba muombee huyu brother, afu muombee mambo mema, muombee afanikiwe? Shetani anaweza akaja kukwambia hivyo? Hata siku moja. Kwa hiyo ina maana wakati wote yanapokuja kama mawazo, ninasikia tu ndani yangu nimuombee mtu fulani. Manake Kristo anasema naweza kufanya ukuhani katika hili hekalu kwa ajili ya mtu fulani. Na nafanyaje ukuhani? Kupitia wewe. Yaani nataka ile awareness yako, ile hali ya utayari wako, kuitikia kwako na kuwa yani kufocus kwenye kile kitu ambacho nakisema kwako. Yaani kabisa unahamisha, kama mind yako ilikuwa mahali kwingine, unairudisha kwamba okay, unasema niombe kwa ajili ya nani? Unasema niombe kwa ajili ya dada Ruti, dada Ruti naomba kwa ajili ya nini? Navorudi vile tayari naanza kuruhusu ule ukuhani ufanyike kutokea ndani yangu. Yule mama alipoomba sana, baadaye akasikia ile hali imeachia moyoni. Alipokuja kukutana na yule dada, wakati anaomba, kumbe yule dada alikuwa kwenye hali mbaya, alikuwa anaumwa vibaya na hawezi kwa namna yoyote. Ila usiku wa manane, from nowhere, haelewi nini kilitokea, akashangaa kuna kitu kimemwachilia kwenye mwili na akainuka kitandani. Ile ndio wakati huyu dada yuko huku anafanya ule ukuhani, anaomba mbele za Mungu, anasema kitu kuhusu yule dada, anaomba mbele za Mungu. Wakati anavyoomba, huyu dada huku hana habari na hawezi. Sikia, Kristo anaishi ndani yetu, tu wakamilifu katika yeye, ila ziko nyakati uwaga tunachoka, ziko nyakati uwaga hatuwezi. Paulo anasema kwa Warumi, anasema nilifika mahali nilikata tamaa kiasi cha kufa. Mtume Paulo katika mafuta aliyotembea nayo na revelation alizotembea nazo, anafika mahali anakiri kwamba nilichoka na nilikata nini? Tamaa kiasi cha kufanya nini? Cha kufa. Ina maana lazima wawepo watakatifu ambao watasimama kumsimamisha Paulo wakati nafsi yake imefanya nini? Imechoka. Na moja kati ya makosa ambayo tunayafanya, ukichoka unaongea chochote kinachokuja kutoka kwenye uchovu. Hakuna kosa kama hilo. Kwa nini? Kinywa chako kina count chochote unachoongea. Na ngoja nikwambie, Wewe uliye katika Kristo, uliyezaliwa mara ya pili, hakuna sehemu unasema nilikuwa natania tu, sikuwa serious. Yaani haipo hiyo. Yaani kwenye maisha yako hiyo ilishafutwa. Hakuna sehemu unasema nilikuwa natania tu. Unafikiri nilivyokuwa nasema maisha magumu nilikuwa natania, niko serious? Sikuwa serious, nilikuwa natania tu. Nilikuwa natania wakati nasema maisha magumu. Hiyo uwaga haipo. Anasema mauti na uzima uko katika uwezo wa nini? Wa ulimi. Alafu na mtu anakula nini? Matunda yake. Kwa hiyo iwe unatania au uko serious, yani ina count unachosema. Kila unachosema kina count. Unasema nini? Pressure imekubana kiasi ambacho huwezi kufanya ukuhani na kusema yanayotakiwa. Unasema kulingana na hali inayokuzunguka. Unasema nini? Kuna mtu ananisikia anachosema? Nauliza, kuna kuhani ananisikia anachosema? Nauliza, kuna kuhani ananisikia anachosema? Yeah. Ukuhani. Nasema tena ukuhani. Nasema tena ukuhani. Ngoja niseme hiki kitu. Kwenye hiyo nafasi ya ukuhani kuna mambo haya. Yeah. Kwenye hiyo nafasi ya ukuhani kuna mambo ambayo ukisoma kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 26 mpaka 28, 27 pale anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Roho hutusaidia udhaifu wetu. Kumbuka tumeitwa kuwa wahudumu wa Roho, sio andiko. Na tunavyohudumu, tunahudumu kwenye madhabahu, lakini pia tunahudumu mbele za Mungu katika madhabahu ya Mungu. Anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Roho huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Anasema yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Lakini huyo Roho anasema utuombea kwa kuugua. Ukifuatia lile neno kuomba kwa kuugua halina tofauti na lile neno ambalo Yesu anaongea kwa habari ya mama huona utungu wakati anapotaka kufanya nini? Kuzaa. Lakini akishazaa furaha yake hurejea kwa sababu kilichozaliwa. Sorry, inavutana eh? Yeah. Nimeeleweka ninachosema eh? Mama hufurahi kwa sababu ya kile kilichofanya nini? Kilichozaliwa. Ila kabla ya kuzaa kile kitu chema, yule mama kuna wakati alipita kwenye hali ya kuugua. Kwanza alibeba ile mbegu kwa miezi 9. Alafu ndani ya ile miezi 9 ilikuwa ndani yake. Ikafika mahali ikatakiwa kuzaliwa. Kulihitajika nguvu ya kupush kuzaliwa. Kwenye kule kupush kuna hali fulani ya utungu inatokea ambayo inasababisha huyo mama kutokea kwenye ule utungu azae kile kitu ambacho watu wote wanakifurahia. Leo wanakiita Geoffrey na mwingine anamwita mume wangu huyo Geoffrey. Ila kuna mama aliingia kwenye process ya utungu kumzaa huyo Geoffrey. Naeleweka ninachosema? Na ukuhani pia ambavyo Mungu ameukusudia kwenye maisha yetu, kuna vitu vya kimungu ambavyo anavitupa ndani yetu kwa njia ya neno lake. Vinachukua mimba ndani yetu, na anatutaka sisi kama makuhani tusimame mahali pa ukuhani ili kuvizaa hivyo vitu vitokee kwenye maisha. Kanisa alikusanywi kama wateja wa kanisa linazaliwa. Mnanielewa ninachosema? Kanisa linazaliwa. Kuna watu wanatakiwa wasimame mahali fulani kwenye madhabahu ya Mungu kulia kwa ajili ya kanisa, kuomba kwa ajili ya kanisa, kuongea namna fulani ili kanisa lizaliwe, lile ambalo litakuwa majibu kwenye jamii ya watu. Lakini pia likishazaliwa aishi hapo. Paulo anaongea kwa Galatia, anasema ninyi vitoto vyangu ninawaonea utungu, manake ninaugua. Kuna namna fulani na gruni naugua ndani kwa ajili yenu. Naugua kwa nini? Kristo aumbike ndani yenu. Watoto wakizaliwa hawaachwi.
Ina maana yule aliyewazaa, kuna hali ile ya kuugua inaendelea ndani mpaka huyu mtoto amefika mahali ameanza kuwa na uwezo wa kujisimamia. Ngoja niseme kitu leo. Unajua kuna wakati watu wanakuja na kutoka, tusikii uchungu kwa sababu hatujawazaa. Ni wapita njia tu. Mtoto ambaye ni mpita njia kwa mama wa Neema, hata ukimgusagusa yule mtoto huwa akatoweka, hatasumbuka sana, ataulizia kidogo afu ata. Lakini sio Grace. Ukimgusa Grace umegusa moyo wake. Mahangaiko yake yote leo ni ili Grace afike mahali aenjoy huko mbele yeye anapoondoka. Kwa nini? Ni uzao wake, amemzaa. Kuna maumivu aliyapitia kumzaa huyo mtoto. Kwa nini kanisa tunashindwa kuwa na hayo maumivu? Kwa sababu hawa wanaopita hatujawazaa. Hatuna hata time. Na wewe ni shahidi, hatuna hata time. Tuna mambo yetu, tuna shughuli zetu tu fulani tunaendelea nazo, afu wakifika tunapokea, ya umekuja, tunakupenda sana. Hakuna mguso wote hata ndani wa huyu mtu. Kwa nini? Sijamzaa. Narudia tena, kanisa linazaliwa. Kanisa sio kitu kinakusanywa kama wateja wa. Kanisa linazaliwa. Mungu hutunga mimba ndani ya mtu. Anatunga mimba kwa njia ya maono. Anampa mtu maono. Ndani ya yale maono anaona watu wakitembea kwenye yale maono. Anaona yale maono yanatimia. Lazima watu wanaokuja kujoin kwenye yale maono waanze kuomba kile kitu ambacho kimo ndani ya yale maono kizae, kitokezeshe, kwa sababu hayo maono yanazaa watu, hayo maono yanazaa mafanikio kwenye maisha ya watu. Ninaeleweka ninachosema jamani? Very serious hii kitu. Na hii ikianza kufanya kazi ndio wanazaliwa watu ambao hawawezi kutoka. Hata ungemfanya nini hatoki, kwa sababu hawezi kutoka wakati anajua huyu ni mzazi wake. Unajua huwezi ukamtoa mtoto kwa mzazi wake, huwezi. Unaweza ukamtoa yule ambaye sio mtoto wake wa kumzaa, lakini yule ambaye aliugua akakaa naye tumboni akamzaa, huwezi kumtoa hapo. Hata ungesema nini huwezi kumtoa. Sasa lazima kanisa kwenye huu kuhani tufike mahali ambapo tutazaa watoto wa Mungu. Na utakuta ndani yako unaugua, sijamuona dada fulani, hajafika ibadani, kwa nini hajafika? Lazima nimfuatilie. Ninaeleweka ninachosema? Yeah. Hao wapita njia tuna shida. Hata mimi mwenyewe mzee Neema kiniuliza sasa, ya waga naonekana ila sijamuona, hata mimi sijamuona, ila ndani hamna kitu. Kwa nini? Sijawahi kumzaa, sijawahi kuugua, sijawahi kusikia yale maumivu ya kufanya huyo mtu akazaliwa akatokea akawepo hapa. Akitokea hapa hakuna mtu ataninyang'anya huyo mtu. Kuna namna ndamuandama, kuna namna ndamfuatilia, hakuna mtu ataninyang'anya. Alafu pia yeye mwenyewe anaona ile connection yake na mimi, kwa sababu anajua kabisa nimezaliwa pale, yule ndio mzazi wangu aliyenizaa. Naeleweka kanisa? Ninaeleweka kanisa? Ninasikika kanisa? Sisi tumezaliwa. Na moja kati ya maeneo ambayo yanalizaa kanisa ni hili eneo la ukuhani. Ndio hili ninalokuambia. Ukisoma kule kwenye Matendo ya Mitume, kanisa lile la kina Paulo, la kina Petro, watu walikuwa wanazaliwa, hawakuwa wanakuja tu kama nzige. No. Pamoja na kwamba tunaona makundi ya watu, lakini walikuwa wanazaliwa. Kuna mbegu zilitupwa ndani yao hawa mitume, alafu wakawa wanazaa. Na hawa wengine, na kondoo huzaliana. Unajua wewe si kondoo, ni tasa wewe, mbona uzai? Hivi ni mchungaji uzaa au kondoo uzaa? Amen. Niseme hivi, yako mambo hata kwenye maisha yako, yako mambo Hata kwenye maisha yako yanazaliwa pia. Ndio maana Yohana anasema kwenye Yohana, waraka wa kwanza Yohana sura 5 mstari wa 4 anasema kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Manake sio tu tumezaliwa kwa sababu ya kumwamini Kristo, ila pia kuna mambo tunayazaa ambayo yanahusu maisha haya. Kuna vitu, ideas ambazo tunazizaa ambazo zinahusu maisha haya. Ninaeleweka ninachosema? Na ndio hizo idea ambazo wanasema zikizaliwa na Mungu huwa zinashinda ulimwengu, kwa sababu ulimwengu huwa unashindana na hizo idea. Ni kweli ndani yako kuna ndoto ni nzuri, ila hazijazaliwa bado. Ni kweli una maono ni mazuri, ila hayajazaliwa bado. Unawajibika kuyazaa hayo maono yaliyo ndani yako. Kuna namna ambavyo unatakiwa utembee na ufike uyazae. Unatembea vipi? Kwa imani tu. Kutoka kwenye yale, kuna maneno ambayo unayasemea, kuna namna ambavyo unayakumbatia kwenye madhabahu ya Mungu kusema kuhusu hayo yaliyo ndani yako. Sikia, najua siongei na watu wengi, ila kuna mtu naongea naye. Narudia tena, najua siongei na watu wengi, ila kuna mtu naongea naye. Ukiona uelewi usipate shida, relax tu, labda utakuja kuelewa siku nyingine. Ila kuna mtu fulani naongea naye. Unajua hii dunia tunayoishi ina vikumbo vizito, imejaa vikumbo mzee. Hii dunia tunayoishi ina mikiki, usifanye mchezo, na hasa mji unaoitwa Dar es Salaam. Huu mji hata mtu amelala usingizi bado anafanya kazi. Wengi anaweza akawa analaza mwili tu, yaani mwili ndio umelala kitandani, ila akili kila kitu bado viko live kama nini sijui, yaani viko bado kwenye michakato, vinazunguka Buguruni, Kariakoo, wapi, lakini amelala kitandani. Kwa nini? Miundombinu ya huu mji inataka tuifanyie kazi. Serious nawaambia. Tulienda kwenye darasa Mwanza, sijui kama wengine wali notice. Yaani kuna namna unalala mpaka una feel kwamba nimelala, yaani nimepumzika. Afu unajua kabisa niko nje ya Dar es Salaam. Yaani unajua kabisa kwamba niko nje ya Dar es Salaam na nimelala. Yaani na una feel kabisa kwamba nimelala. Na ukipumzika una feel kabisa kwamba nimepumzika. Akili yako, moyo wako, mwili wako, yaani unasikia kabisa umepumzika. Ukiingia Dar es Salaam unajua kabisa sasa nimeingia Dar es Salaam. Yaani unajua kabisa. Naeleweka ninachosema jamani, eh? Hii hali lazima tufike mahali tufanye nini? Tuibadilishe. Lazima ufike mahali, sio wote, ila wewe. Yaani wewe, mimi nazungumza habari ya mtu mmoja ambaye ndani yake anafika mahali anasema no, lazima niwe above hii hali. Lazima niishi juu ya hii hali. Nakataa kuishi kama kawaida ya watu wote wanavyofanya nini, wanavyoishi. Lazima mimi niishi juu ya hii hali. Naeleweka ninachosema? Na hiyo itatoka wapi? Itatoka kwanza kule ndani, shauku ikiinuka ya kutaka kuona hiyo changes ikitokea, alafu ile mbegu ikaanza kusumbua ndani yako, kuugua kunakuja hapo. Sikia, kama uko comfortable, hakuna kitu kinakusumbua. Hivi ninavyoongea vyote ni makelele tu. Mnanisikia ninachosema? Ukisoma habari za kina nani yule? Nehemia, Kilichomfanya asiwe comfortable pamoja na kwamba yuko kwenye jumba la kifalme na mambo yako sawa, ni kwa sababu ndani yake alipata taarifa ambazo zilimpa shida kwamba ukuta wa Yerusalemu umefanya nini? Umevunjwa, na hekalu limefanya nini? Limeharibiwa. Ndani yake akasema, hekalu limeharibiwa, ukuta. Yani akawa anasumbuka, ingawa yuko kwa mfalme na ana kibali mbele ya mfalme. Yani alikuwa na uwezo wa kusema, watajijua wenyewe bwana. Si shauri yao, umeanguka, mmesema umeanguka. I say, hata ule wa upande wa huku na wenyewe umeanguka. Afu angeishia hapo kama ambavyo wengi tunafanya. I say, unasema da, I say pole sana bana. Da. Hizi pole ni tamaduni, sio kweli kwamba moyo wake unakupa pole. Ni tamaduni ujisikie vizuri ingawa haikusaidii. Na hata yeye anajua kabisa kwamba ukitoka pale kama hajaisikia pole kutoka kwako utaonekana haujajali. Ili usionekane kwamba haujajali inabidi umpe pole. Pole sana bwana. Pole, pole sana bwana. I say pole, pole sana. Hakuna upumbavu kama huo. Unaambiwa kitu ambacho hakileti tofauti yoyote. Yaani unajisikia vizuri hisia, ila matatizo na maumivu yako pale pale. No. Lazima tuambiane njia za kutokea. Tusipeane pole wakati sijaona njia ya kufanya nini? Ya kutokea. Ukiniambia pole wakati sijui njia ya kutokea hainisaidii pole. Hainisaidii. Ni lazima nifike mahali nikae kwenye hii madhabahu, nikae hapa kwa Mungu, niongee vitu ambavyo vifanye kuna ideas Mungu aachilie ndani yangu. Nianze kuona sasa ninaanza kupiga hatua za kutoka kwenye kile ambacho wakati wote nilikuwa nimeshajulikana kwamba mimi ni wa hapo. Lakini hiyo haitatokea mpaka shauku imeinuka ndani, mpaka ile hali ya kusema no, lazima badiliko litokee. Kama Nehemia ambavyo akasema no, ukuta umevunjika, haiwezekani. Akaingia mpaka kwenye kufunga. Kwa nini aliingia huko? Kwa sababu kuna taarifa ambazo hazijamwacha starehe, zimeingia ndani. Akaanza kumkumbusha Mungu kwamba Mungu, ulisemaga hivi, ulisemaga hivi, angalia sasa ukuta wako, angalia sasa hiki. Kwa nini? Baadaye Bwana akaongea naye, akampa kibali, akaenda kwa mfalme, akaongea naye, mfalme akampa yote aliyoyahitaji, akatoka na vitu vyote alivyohitaji kwenda kujenga ukuta. Haikutokea tu ameanza kujenga, ila kuna shauku iliinuka ndani yake. Alafu kuna hali ambayo ikasema kwamba no, hii jambo sio kawaida. No, hii jambo sio kawaida. Hili jambo lazima nifanye nini? Nilichange. Lazima kuna kitu kifanyike hapa katika hili jambo. Na kwa sababu sasa hivi sina hivi vitu mkononi, itabidi nifanye kazi ya ukuhani ili Mungu anipe maelekezo. Sikiliza, kinachofanya tuteseke sio kwa sababu hakuna vitu mkononi. Kinachofanya tuteseke hatuna maelekezo. Kuna namna Mungu akisema akakuelekeza Yohana, hautashindwa. Ila hauna maelekezo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote tunayofanya hapa yanatokea. Hata tunaposema ninao, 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 uzima, uzima, ninao, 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 ninao. Alafu tukitoka tumeishia hapo. Hatujakusudiwa tuishie hapo. Kuna effect ambazo tunatakiwa tusababishe. Unajua sisi ni waathirika kama waathirika wa kipindupindu. Ukimsogelea na kuathiri. Ndivyo ambavyo uzima wa Mungu umekusudiwa kwenye maisha yetu, kuwaathiri watu. Yaani mtu akisogea akikaa na wewe, afu kama anasema no, wewe ni kama tofauti kidogo, kuna namna huko ni tofauti. Yaani kuna test anakuwa anazipata kwako ambazo zinamtofautisha na watu wengine wote. Kwa nini? Una kitu ambacho kinaathiri wengine. Tulikuwa tunaongea jana na wife, tukawa tunatafakari kwamba mifupa ya Elisha ambaye Mungu hakukaa ndani yake, wala hakuwa na asili ya Mungu, wala hakuwa na uzima wa Mungu, alikuwa na operate kwenye agano la mauti. Mifupa yake inatupwa mauti, maiti inagusa mifupa inainuka. Sijui kama unanielewa ninachosema. Unajua, nakuonyesha wewe ulipo na vitu vinavyokutokea, namna ambavyo umebweteka unaona sawa, wakati watu walioperate kwenye agano la mauti kuna mambo yalitokea kwao ambayo hata kwako hata kuwaza wazi. Huyo mtu anaoperate kwenye agano la mauti na hukumu, Ile inafika level mifupa yake, yeye aishakufa aishaoza. Israeli wanakuja kuzika mtu, wakaja kwenye kaburi ambalo walimzika Elisha. Wakaona maadui zao wanakuja, wakatupa ile maiti. Ile maiti ikaangukia kwenye mifupa ya nabii Elisha. Ilivyoanguka uzima ukaingia kwenye ile maiti. Haya, ya, ja, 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 ja. Ghafla ile maiti ikainuka na yenyewe ikaanza kukimbia pamoja na wanaokimbia, kwamba adui wamekuja bwana, hata na mimi nimewaona. Nasema nini? Huyu Elisha ambaye mpaka mifupa yake inafanya maajabu, yeye akiwa hayupo, alikuwa na operate kwenye agano ambalo yeye hana asili ya Mungu, roho wa Mungu hakai ndani yake, yeye hana uzima wa Mungu, kwa sababu uzima wa Mungu ulikuwa hujaachiliwa. Yeye alikuwa ni mfu, kwa sababu ufu uliisha baada ya Kristo kufufuka. Ndio maana anasema tangu Adamu mpaka Musa mauti ilitawala. Kwa ina maana Musa alioperate na yeye mwenyewe akiwa na mauti ndani. Ila hayo yote yanatokea hao watu wakiwa wanaoperate ndani ya hiyo. Vipi wewe? Vipi wewe ambaye unaambiwa unaoperate ndani ya agano la uzima? Vipi wewe ambaye unaambiwa unaoperate ndani ya agano la haki? Vipi wewe? Mbona uko hivyo? Mbona umekaa kama duni sana? Mbona umekaa unatia huruma? Wewe ni shahidi ndani yako unatia huruma, wakati umepewa kitu ambacho sio cha kutia huruma, kitu ambacho huu ulimwengu ni mdogo sana. Ni kama mind yako imelogwa. Yaani kuna mahali umekaa ambapo hutakiwi kukaa. Sikia, ninyi wote ni maajabu katika mji. Ninyi wote ninavyosema ni maajabu katika mji. Ninyi wote ni maajabu katika mji. Mkianza kuoperate vile ambavyo Mungu anaongea ndani yetu, nyinyi wote ni maajabu katika mji. Ni maajabu kabisa. Ni maajabu kabisa. Ile nikiangalia pa 99% wote ni wahitaji. Wote mmekaa kama wahitaji. Asa apostle leo utamki maneno fulani ambayo atafanya kitu. Wewe ndio kitu. Yaani wewe ndio changer mwenyewe, ndio mbadilishaji wa mambo mwenyewe. Mnanielewa ninachosema? Yaani fikra yako ikishift kutoka kwenye Mungu nifanyie nifanyie, na ukaja mahali ambapo Mungu nataka kufanya nini hivi? Hivi hapa nataka kufanya. Ukishift ukaja hapo, utaanza kuona maajabu kwenye maisha. Toka kwenye uhitaji, ingia kuangalia wahitaji, kwamba kuna nani natakiwa nifanye nini kwake. Sikia, sio hela. Ni mindset ikichange, unatoa uzima, unatoa chochote unachoweza kutoa. Petro na Yohana wanaingia hekaluni, wanakutana na omba omba, naomba, naomba mnisaidie. Petro akamwangalia akasema, umezoea kutuomba wewe, afu bahati mbaya leo sina hela, ila kuna kitu ninacho. Ambia, fedha na dhahabu sina, ila kuna kitu ninacho, nikupe. Yule ndugu akatoa macho kumwangalia Petro, akaambia, nilicho nacho ndio hiki, kwa jina la Yesu simama uende. Akakamata mkono wake akamnyanyua. Maandiko yanasema uzima, uzima uliotoka ndani ya Petro ukaenda kwenye vifundo vya ule mtu, ukatia nguvu. Ghafla vifundo vyake vikatiwa nguvu, vikainuka, akasimama. Jamaa akaanza kurukaruka, anatangulia kuingia ndani ya hekalu. Kwa nini? Amekutana na watu ambao wamebeba uzima ambao sio kwa ajili yao, ila na kwa ajili ya watu wengine. Naeleweka nachosema? Kwa nini muda mwingi tunashindwa kufanya mambo? Kwa sababu tumeangalia yanayotuhusu sisi. Yaani focus yako kubwa imeangalia wewe. Kuna wakati Mungu anaweza akaweka ugonjwa fulani ndani yako, ukawa unahangaika sana upone huo ugonjwa, kumbe Mungu anaitafuta imani yako kuwaponya wengine. Sio kuna mtu ananielewa ninachosema? Yaani wewe practice kuongea uponyaji wa Mungu kwa watu wengine. Yaani mpaka ule ugonjwa ambao unapiga kelele ndani yako unapoteza nguvu. Yaani unapoongea kuhusu uponyaji wa Mungu kiasi kwamba hata kikoji wewe mbona unasema nani nani mimi Kristo, acha mchezo wewe. Kristo ponyaji.
Ndio mimi mwenyewe. Yaani sio kama kuna mtu ananielewa, eh? Yaani mind yako ina change kiasi kwamba ule ugonjwa hauhangaiki nao. Unakufa kwa sababu ya namna unavyo operate ndani yako. Wewe ni jibu. Mnanielewa nachosema? Nasema hivi, wewe ni jibu. Nasema wewe ni jibu. Wewe ni jibu. Na unajua ukianza kuwa jibu kwa mtu mwingine ni kama unakuwa jibu kwa maisha yako. Uwezi ukajibu majibu ya watu 5, 6, 7 alafu maisha yako yakabaki vile vile. No way. Lazima kuna kitu kitaanza kufanyika kwenye maisha yako. Naeleweka nasema? Kuna siku moja ndugu mmoja akanipigia simu, akaniambia, Apostle, nina shida bwana. Nikamwambia yes, unataka kusemaje mzee? Akasema kuna issue moja ya mambo si ya nini, haya mambo ya mawasiliano, mambo ya Tigo sijui Voda sijui Zantel. Kuna sehemu alikuwa anaomba apeleke matangazo yake, awe ana nani, aingie nao mikataba ya hayo matangazo. Sasa akasema kuna mahali nimepata huko kwenye kampuni zingine kuna zengwe nini, ila sasa hivi kuna mahali wamekubali nipeleke. Sasa gharama za uendeshaji wa hivyo vitu vyote kwa hesabu yangu kwa kuanzia ni kama milioni inatakiwa, ila nikiipata hiyo tenda itanipa hela nzuri sana. Alinipigia tukiwa Mwanza kule. Akaniambia kwa hiyo nimewaza nikasema ngoja nimuombe Apostle hela aniazime milioni 1. Mmenielewa? Milioni 1 kwangu sio tatizo. Unaweza ukaja kuazima nikakupa tu. Nikamwambia ila sasa hivi hiyo milioni 1 sina hapa karibu, ila kuna kitu ninacho naweza kukupa. Akaniambia ya Apostle, hebu nipe. Nikaanza kuongea naye maneno yanayoitwa uzima. Nikaanza kuongea naye. Unajua tukiongea maneno ya uzima ni kama yanaonekana hayana majibu kwenye fedha, ila maneno ya uzima yanajibu kwenye kila kitu. Nikaongea naye, kuna vitu nikamwelekeza, nikaongea naye, akanielewa. Akaniambia sasa kuanzia sasa naanza kutembea kwenye ufahamu ulioniambia. Na kesho naenda kuripoti kwa sababu kesho ndo natakiwa kuripoti. Kesho yake akaenda akafanya ile shughuli vizuri kabisa na kundi kubwa la watu ambao walikuwa wanatakiwa kufanya nao. Jioni akanipigia simu, ananiambia Apostle, yani niko hapa nashangaa, afu mpaka nashindwa kushangaa. Nikamwambia kulikoni? Akaniambia shughuli yangu yote niliyotakiwa kuifanya nimeifanya vizuri, na watu wote waliotaka kunifanyia, waliotakiwa kufanya kwenye kila eneo wamefanya kazi nzuri kabisa. Ila kitu nilichotaka kukwambia, katika shughuli nzima ambayo ilikuwa nilipe milioni 1 nimetumia 15,000 tena kwa kulazimisha. Akasema nimekuja kugundua kumbe kuna wakati unaweza ukaiweka hela ikawa ukuta wa kukuzuia usifikie jambo lako, badala ya kuamini kwamba Mungu anaweza akakufanya ufikie jambo lako, kwa sababu ya ule uhitaji ambao ulikuwa unaonekana, huyu anatakiwa alipe kiasi hiki, yule anatakiwa alipe hiki, yule huwezi ukampata hivi hivi, yule lazima awe hivi. Sasa ule ukuta ule wa kufikiri hivyo ndio unazuia wewe usiende. Ila ulivyoongea na mimi ikavunja ile kitu, nikaenda tu kama mjinga fulani ambaye hana akili. Watu wamefanya kazi kwa furaha wakiwa wananifurahia, hawajala chakula asubuhi mpaka jioni. Wengine naona aibu, namwambia hapana bwana, chukua hata maji ya kunywa. Hapana. Anasema ndio hiyo 15,000 niliyoitumia kutoka kwenye hesabu ya milioni 1. Kazi ikaenda akaikabidhi na ikawa poa. Kuna mtu ananielewa anachosema? Kwa nini naongea hivi? Wewe ni jibu. Wewe ni jibu. Wewe sio swali, wewe ni jibu. Ila rudi mahali pa ukuhani. Jua ule ukuhani unaoendelea na Kristo ndani yako. Vile ambavyo Kristo anaendelea ndani yako, rudi pale. Naeleweka anachosema? Naeleweka anachosema? Na ninaamini huu mwaka kabla hujaisha tutapata siku moja ambayo kutakuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu Jumapili moja. Kwa nini ujazo? Kuna siri pia.
Tunapofanya kazi ya ukuhani, ujazo wa Roho Mtakatifu, kuomba kwa Roho kama anavyofundisha kwenye Wakorintho wa kwanza 14, kuna siri pia. Anasema yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu mambo ya siri ya roho yake kwa nani? Kwa Mungu. Kwa maana kwa jinsi ya akili hayaeleweki, ila vile Roho anavyosema huwa anasema na Mungu mambo ya siri ya roho yake kwa Mungu. Tutakuja tuyaongee, lakini ni moja kati ya tool ambayo Mungu kaitoa ndani ya kanisa kufanyia ukuhani ambao ni kwa sababu kuna wakati kuna mambo mtu anayapitia ambayo huwezi omba Kiswahili. Mtu anaumwa magonjwa ya siri. Niweke hivyo hivyo. Mtu anaumwa magonjwa ya nini? Ya siri, yamembana. Alafu Kristo kuna wakati hawezi akafunua, anakuambia tu muombee fulani, omba kwa ajili yake. Omba. Unashangaa tu ndani yako unaugua, unaomba kwa roho, unaugua, unaomba kwa roho. Kwa nini? Vile unavyoomba viko sirini. Wakati mwingine pendo la Mungu linamstiri yule mtu kwako, kwa sababu anajua moyo wako hauna capacity, akimfunua kwako kwamba huyu mtu huaga anaumwa magonjwa ya siri. Pendo linamstiri, ila unapewa kumwombea, unaomba kwa kuugua, raba erabosa katamosa yebegorabosa taraba, unalia ila uelewi kwa nini unaomba, uelewi kwa nini unalia, ila unasikia ndani ya moyo wako umeshikwa kuomba kwa ajili ya huyu mtu mpaka anatoka kwenye kile ambacho kimefanya nini, kimemshika na kumtesa. So hiyo ni moja kati ya tool ambayo tumepewa kama kanisa kwa ajili ya ukuhani. Naeleweka anachosema Paulo mtume? Anasema kwenye Korinto, anasema mimi nanena kwa lugha kuliko ninyi wote. Maanake ni siri aliigundua. Ni siri aliigundua. Ni siri. Hata kwa Warumi anawaambia, sema Roho hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huombea kama apendavyo Mungu. Kuna namna unaomba, kuna wakati unasikia, sijui kama wengi wana experience hii, ila kuna wakati unasikia kama mtu anataka kuzaa, kama mtu anayetaka, tumbo linauma, machozi yanatoka kama maji. Nimepita kwenye hizo experience. Nakumbuka wakati niko Kyela, nachunga kanisa la Kyela, Mungu akamleta yule mkuu wa giza wa pale, akawekwa mikononi mwangu. Tulikuwa kwenye usiku mmoja wa mkesha tunaomba hivi, watu wanaomba, wanaugua, wanalia. Ule mji Mungu aliweka mkononi mzee. Ilitokea wapi? Kwenye kuomba hivi ninavyosema. Huu mji hatuwezi kuuteka kwa kusema Baba ninaushika Dar es Salaam, ninaupa amani, ninaushika. Haya maneno yetu yako weak sana. Kuna vitu vingine lazima viwe divine. Tunapoingia kwenye huo ulimwengu wa kuongea hivyo, ndio maneno divine huwa yanaachiliwa katika maisha yetu. Kwamba sasa sema maneno haya kwa ajili ya mji. Unasema maneno ambayo mji mzima unasikia kwamba kuna neno limesemwa na mtu. Naeleweka anachosema? Yeah. Unasema peace. Unavyosema haitoki kwenye akili kwa sababu umesoma kwenye scripture, ila inatoka kwenye spirit kwa sababu kuna revelation imeletwa kwamba tamka peace kwa ajili ya mji. Naeleweka anachosema jamani? Kuna mtu ananielewa anachosema? Yeah. Kule niliona mfu anafufuka. Mama mmoja niliitwa amekufa, nikaona anafufuka, nikamwita kama Yesu alivyoita, akaitika, akafufuka. Yule mama kurudi kuanza kutembea kawaida ilichukua wiki, kwa sababu mwili ulishakuwa wa baridi. Kwa hiyo vidole kuanza kuoperate kama mwanzo ilichukua wiki nzima. Mitaani huko watu wakawa wanaitana, wanaenda kwenye ile nyumba kushangaa. Wamama wakati nimeingia pale wamekaa wamezunguka hivi, wanajua kabisa huyu ni marehemu. Mimi sina habari, nimeambiwa njoo huyu mama amezidiwa, kumbe ameshakufa. Wameenda naye hospitali, wamefika getini wakagundua amekufa, wakageuza gari wakarudi nyumbani. Wakasema cha kufanya tumuite Apostle Oscar. Nimeingia pale sielewi, naambiwa amezidiwa. Ila ndani ya moyo wangu kuna kitu nilikuwa nasoma. Nilikuwa niko nyumbani nasoma kitabu cha mtu mmoja anaitwa Benson Idahosa.
Ana kitabu chako kimoja anasema, if I be a man of God, let fire come down. Katika hicho kitabu yule jamaa amefufua watu karibu 13. Na nilikuwa ninasoma hayo maeneo, ikawa imenilipua ndani yangu. Yanasema, Mungu, haya mambo tutayaona lini? Na umesema tutafanya uliofanya na zaidi ya uliofanya. Nikaitwa. Nilipofika pale, nimeshachochewa huko. Nikafika nikasema, hivi huyu mama anaitwaga nani? Wakanitajia jina lake. Nikaita lile jina. Afu kwamba kwa jina la Yesu inuka. Nikatulia. Ghafla kama ndani ya sekunde 5-7 yule mama akafumbua macho. Kulitokea kelele na kilio ndani ya ile sebule. Ndio nikagundua. Baadaye watu ndio wananiambia kwamba huyu mama alikuwa marehemu. Anaitwa Mama Msangawale. Mpaka leo namkumbuka. Mume wake kipindi hicho alikuwa mbunge Chunya huko. Yule mama wakamuinua, amekaa anashangaa, watu wamejaa, wamama wote majirani pale, majirani zake wamejaa sebleni pale, kwa sababu tayari wako wanajua tuna maiti ndani huko. Inatokea wapi ndugu zangu? Lazima tukubali tukae kwenye ile madhabahu. Lazima tukubali tufanye ukuhani mbele za Mungu. Kuna mambo ambayo yasiishie kuwa story kwenye hiki kitabu. Hiki kitabu kisiwe story. Haya mambo ni halisi, yalitokea kwenye maisha ya watu. Pastor Enoch, haya mambo yalitokea kwenye maisha ya watu. Lazima ufike mahali uweke no, Mungu, haiwezekani. Mimi ndayaona haya mambo kama story za kusimuliwa for how long? Mpaka lini ndaona hivi? Napishana na watu, kansa inawamaliza kila siku, mpaka ingie nyumbani kwangu ndo najua kansa iko serious. Mpaka uone nyumbani kwako mtu anakufa na kansa ndio utajua kwamba kansa iko serious. Na mtaacha huu mzaa ambao mnao nyinyi. Mtafika mahali mtamtaka Mungu ambaye anaonekana kwenye maisha. Kuna wakati kwa sababu tutokewi na mambo yanayoumiza, ndio maana tuko tu tunacheza, tunaona kawaida. Ila usitokewe na jambo ambalo linakudai umthibitishe Mungu. Mzaa utaisha, mzaa tulionao utaisha. Tuna mzaa kwa sababu hatujaona watu wanatafunwa hivi. Mpaka ufike mahali useme, Yesu, hivi wewe kwani ni muongo? Mbona umesema hivi? Mbona kinatokea hiki? Baba yangu mimi siku 3 amepoteza fahamu, hajui. Tuko na Mama Abraham tumekaa tukasema no, mzee hawezi kuondoka, tunakataa. Mungu tunakataa na hatuombi, tunadai hii ni haki yetu. Huyu mzee lazima aishi. Kama wewe ni mwongo tuambie leo. Kama wewe ni mwongo tuambie leo. Umesema mtu akiwa na uzima hafi tena. Hatukatai yeye kuondoka, ila sio katika age hii. Tumekaa hapo. Naenda Mwanza mimi, baba hana taarifa, ajijui yuko wapi, fahamu zishapotea, yuko hospitali amelazwa. Ndugu zangu wanaenda Mbeya, mimi naenda kufundisha Mwanza, hakuna anayejua. Akasema no, ni wewe Mungu kwa maamuzi yako ulisema umetupa uzima. Ni wewe Mungu kwa maamuzi yako umesema haya maneno uliyosema. Mimi nasema hivi, kwa maneno uliyosema baba yangu hataondoka. Nimekataa, na ni haki yangu ambayo wewe mwenyewe Mungu kwa kupenda ulinipa. Si wewe mwenyewe ulinipa hiyo haki? Mimi nilikuomba Mungu. Si wewe mwenyewe ndio ulinitafuta? Si wewe mwenyewe ndio ulinichagua? Si wewe mwenyewe ndio uliamua kuniambia ulichoniambia? Kama ni uongo niambie leo kwamba hii ni uongo. Mpaka leo tunaye baba ameinuka tena. Kila mmoja anashangaa, ametokaje mzee Mahenge? Amewezaje tena kuinuka tena? Anawezaje tena kuka? Yaani kila mmoja anashangaa. Jamani, hizi sio story. Hizi sio story, ni reality. Hii ni reality ya maisha yetu hii. Hii ni reality. Haya mambo yaliyoandikwa humu yameandikwa kama ushuhuda, ila ni reality ya maisha. Mwanadamu anajitazama humu, wewe unajitazama humu. Simama mahali pa ukuhani. Simama mahali fulani kutaka kuona maisha yana change. Simama mahali fulani kutaka kuona unaathiri wa Tanzania kwa ajili ya Kristo. Simama kwenye ukuhani. Amen. Umebarikiwa sana.